No singing.
Get your out.
Wait.
Remove it.
Hmm?
Remove your glasses, please.
I will.
Biggie, Biggie,
You have a twin. You have a twin.
Biggie.
Yeah, my twin is a musician.
Ah, you're lying. There's only one diamond.
Okay, let's go.
No. One is a guy, and one is music, and one is rapper.
It's Baba.
One is a rapper.
It's Baba who sing.
He's a rapper.
Baba is the diamond one.
Look, Baba, you see?
Auntie, move, move, move.
There he is. He said diamond is here.
But you ukae dining alafu you eat
This is diamond.
You said diamond is here.
first. Kaeni kwanza you eat.
Yeah, I told you it's coming.
Yeah, you said he's here.
Yeah.
You brought him a lot of presents.
Sawa.
Did you see your present?
He said, Lord, I'm going to bring them down. Did you see Papa's present?
Baba, there's your present as well.
Put them upstairs.
No, I took them up.
Is a present for me.
There's yours as well.
What is that?
You are not about yours not.
You happy now?
You thought it was not gonna come?
We've been running around. You have been telling us to run around.
Is it?
We said you guys are crazy. You have to run
Sasa nasalimia watu wanakuja.
Wanakwetu.
Ah, hata makazi watu.
Wanakwetu karibu. Juma, baridi hapo. Mama ashafika hapa.
Sasa itakuwaje? Unasalimia watu wanakuja.
Yeah, nisalimie watu.
Haya basi. Right now.
You guys move, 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 move. I saw you.
Familia nzima ya Diamond Platnumz ipo South Africa kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Waswahili wanakuambia kwamba wazazi huwa hawaachani, ndio hiki ambacho kinatokea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kinachowaunganisha ni watoto. Video ambazo nimekuwekea hapa zinaonyesha jinsi ambavyo furaha imetaradadi, watoto wakicheza na baba, mama akiwa karibu pia na baba. So inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wapo kwa ajili ya kulea watoto wao, na ni moja kati ya stori kubwa sana kwa sababu ukiangalia imekuwa ni kama Zari amekuwa akionekana akija sana Tanzania kumleta Tiffah na Nillan, lakini this time tumeona Diamond Platnumz ameweza kuonyesha upendo baada ya kuchukua familia yake nzima. Tunamwongelea Mama Dangote, kamchukua Uncle Shamte, kamchukua Juma Lokole ambaye ni best wa Zari the Boss Lady, lakini pia Esma, usimsahau Queen Darleen pia naye ameweza kusogea kule. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wameamua kuonyesha kwamba wanataka wafanye hii tafrija iwe kubwa zaidi, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutolewa comments nyingi sana na watu mbalimbali kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa mtoto wake. Na ukitizama vizuri matukio ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyafanya kwa Tiffah ni makubwa sana. Kwanza aliweza kwenda naye Kenya pia. Tunafahamu Diamond alienda Kenya kwa ajili ya kufanya performance kwenye ni kampeni za uchaguzi wa ugombea wa urais ambapo aliweza kupewa huo mwaliko na Raila Odinga ambaye ni mgombea wa urais. So Diamond Platnumz aliweza kuchukua jeti akasafiri mpaka Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya hilo tamasha, na alikuwa na Tiffah. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo amekuwa akizidi kumuonyesha upendo mtoto wake Tiffah, na Tiffah anaendelea kuwa star kwa sababu babake pia ni star. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana na ni sherehe ambayo imeweza kuwafanya watu wengi pia wakazungumza ambacho wanastahili kukizungumza, kwa sababu unapomzungumzia Diamond Platnumz na watoto wake unapata jibu sahihi ya kwamba jamaa anawapenda sana watoto wake. Ukiangalia hata hizo video ambazo nimekuwekea hapa zinaonyesha wazi jinsi ambavyo furaha yuko nayo, na kiukweli furaha ni kuwa na watoto ambao umefanana nao. So ukitizama sura ya Tiffah, huyu hapa Diamond Platnumz, ingawa kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Nillan, kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakisema kwamba sio mtoto wake, sijui afanani na nini na nini. Stories nyingi sana ziweza kuzungumzwa kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini tunaweza tukasema kwamba hii ni kufuru ambayo Diamond Platnumz ameifanya kwenye birthday ya mtoto wake ambaye ametimiza miaka 7 sasa. Ni moja kati ya tukio kubwa sana na picha zinatunza kumbukumbu. So kwa Tiffah itakuwa ni kumbukumbu tosha ya kuendelea kukumbuka jinsi ambavyo alikuwa anaonyesha upendo na baba yake. Baba alikuwa anamuonyesha upendo hata kama ikitokea wametengana kwa umbali kiasi gani, ni matukio ambayo yataendelea kubaki kwenye kichwa chake kama mtoto kwamba upendo wa baba kiukweli nimeupata katika asilimia kubwa sana, na ni upendo ambao kila mtoto anatamani kuupata, kila mtoto anatamani kupendwa kwa kiasi hiko. So ni moja kati ya sherehe kubwa sana, sherehe ambayo imefana na sherehe ambayo inashawishi. Kama uko mbali unatamani uende uwe karibu, kwa sababu tumeona mapokezi, tumeona shangwe ambalo wako nalo na vitu vingi ambavyo vimeendelea. So enjoy kwa video clip hizi hapa ambazo nimekuwekea, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
No, I'm not singing.
Get your ass.
Hey, wait.
Remove it.
Hmm?
Yeah, remove your glasses, please.
I will.
Biggie. Biggie.
You have a twin. You have a twin.
Biggie.
Hey, my twin is a musician.
Ah, you're lying. There's only one rapper. No, no.
Okay, let's go.
One is a guy, and one is music, and one is rapper.
It's Baba.
One is a rapper.
It's Baba who sing.
What a rap.
Baba is the diamond one.
Look, Baba, you see?
Auntie, move, move, move.
There he is. You said Diamond is here.
But you ukae dining alafu you eat
This is diamond.
You said Diamond is here.
first. Kaeni kwanza you eat.
Yeah, I told you it's coming.
Yeah, you said he's here.
You
You brought him a lot of presents.
Ah.
Did you see your present?
He's here.
He said, Lord, I'm going to bring them down. Did you see Papa's present?
Baba, there's your present as well.
Put them upstairs.
No, I took them up.
Is a brother coming?
There's yours as well.
What is that?
You want to see what I got you as well?
You happy now?
My brother.
You thought it was not gonna come?
We've been running around looking. Telling us to run around looking for him.
Is it?
He said, you guys are crazy. You have to run around.
Sasa unasalimia watu ama unakula?
Wanakwetu.
Nani?